Asifiwe. Amen. It's good to be back home again. Inapendeza kuwepo nyumbani tena. Amen. Unajua wakati mwingine ni jaribu, unaporudi nyumbani alafu unapewa uhudumu, unaweza ukawa na story nyingi. Kuna vitu umeviona vimekushangaza unatamani uviseme. Kuna mambo umekutana nayo huko yamekufurahisha, yamekuhuzunisha, unatamani uyaseme. Lakini niseme jambo moja tu mchana wa leo, ninakwenda kulisema neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikushukuru sana mchungaji Dr. Ole. Kwangu mimi sio baba tu, lakini pia ni profesa wangu kweli. Amenifundisha chuo cha Biblia. Kwa hiyo ni mtihani mwingine leo kwa sababu amesema atakuwa na tu evaluate kama profesa. Lakini ninaomba uniruhusu profesa nikiuke kidogo zile kanuni kwa sababu ya muda, nifike pale ambapo Mungu anataka tufike asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufungue pamoja nami Biblia yako katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 16. Mathayo sura ile ya 16, tutasoma mstari wa 13 mpaka wa 18. Na somo ambalo nitasema na wewe mchana wa leo, nitakwenda kusema na wewe, kichwa cha ujumbe wangu kinasema nitalijenga kanisa langu. Nitalijenga kanisa langu. Sio kanisa la mchungaji Ole wala la mchungaji Msungu wala la mchungaji Killagane. Nitalijenga kanisa langu. Ninakwenda kusoma katika jina la Yesu. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, na ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 18 ndipo ambapo ujumbe wangu unatoka. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Jehova Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umeliachilia kwa ajili yetu mchana wa leo. Ninaomba Bwana neno hili likatimize makusudi yako. Ukaseme na maisha ya mtu mmoja, ukafungue maisha ya mtu mmoja, ukaokoe, ukaponye na ukalitimize lile ambalo Bwana umelituma neno hili kwalo. Asante Roho Mtakatifu kwa maana upo mahali hapa kutuhudumia. Tunajinyenyekeza chini yako Bwana, tupo tayari kupokea kwako, nasi hatutagusa utukufu wako katika yote ambayo Bwana utatenda, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kichwa cha somo kinasema nitalijenga kanisa langu. Maneno tuliyoyasoma, tunasoma maneno ambayo alikuwa Yesu anaongea na wanafunzi wake, anajadiliana nao baada ya kuwa amepita kwenye huduma mahali kadha wa kadha, akafika sehemu hii ya Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake. Wakati mwingine sio vibaya kuwauliza watu, hivi watu mnanionaje? Alijifanyia personal evaluation. Je, ninafahamika au sifahamiki? Akawauliza watu wananisema mimi ni nani? Wakaanza kufunguka kila mmoja kwa namna yake. Mwingine anasema wengine wanakusema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanakusema Eliya. Ninaamini yalikuwepo na majibu mengine. Lakini Petro anafika sehemu anamwambia wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alipotoa lile jibu likaubariki sana moyo wa Bwana Yesu. Akajua Petro, hii si kwa sababu umepita chuo cha Biblia. Hii si kwa sababu umekaa na mimi siku zote. Hii si kwa sababu wewe Petro ni mtu ambaye Petro alikuwa na kimbelembele. Si kwa sababu wewe unajifanya kifronti kuliko wenzio. Lakini hii ni siri ambayo Baba yangu wa mbinguni amekufunulia. Mchana wa leo nataka nikwambie, Bwana anataka akupe ufunuo tofauti kuhusu kanisa la Kristo. Kwa hiyo aliposema maneno yale, Yesu akafika sehemu anamwambia, kwa sababu ya kweli hii uliyoisema, nitalijenga kanisa langu. Kwa nataka niseme siku ya leo, Kanisa la Yesu Kristo limejengwa juu ya ufunuo wa neno la Mungu. Kanisa la Yesu Kristo halikujengwa kwa namna yoyote ile. Na kwa nini kanisa lipo? Na ninapozungumza mchana wa leo kama kanisa, ninazungumza kama na ICC yote, lakini ninazungumza kama mtu mmoja mmoja aliyemwamini Bwana Yesu. Kwa hiyo inawezekana umeingia humu nyumbani humu kwenye nyumba ya Mungu humu, haujaokoka, haujamwamini Yesu, uwe na amani kabisa. Hata wewe ninasema na wewe. Inawezekana unatufuatilia redio au kwenye mitandao yetu ya kijamii na haujaokoka, hata wewe ninasema na wewe, nitalijenga kanisa langu. Bwana anataka akujenge uwe kanisa. Na hakuishia hapo, anasema hata milango ya kuzimu haitalishinda. Nilijua tu hapo lazima ameni itoke. Kwa sababu watu waliookoka sasa hivi waambie tuwe na maombi ya kumshukuru Mungu. Utasikia maombi yao, Bwana ninakushukuru. Lakini sema jamani tukemee, hii ni roho. Utasikia jitihada za watu kukemea kana kwamba nguvu zao ndizo zinazoshughulika na shetani. Lakini nataka nikukumbushe, Yesu alisema nitalijenga kanisa langu wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sio kwa sababu ya nguvu ya kanisa, kwa sababu ya kweli iliyopo ndani ya Kristo. Kwa hiyo sio kwa sababu ya msuli, sio kwa sababu ya kitu gani, lakini kwa sababu ya kweli iliyopo ndani ya Kristo. Kwa hiyo tusiogope mambo gani ambayo tunayaona, mambo gani ambayo yatatukabili. Tujue jambo moja, kama kanisa tunao uhakika wa ushindi. Ninasema tunao uhakika wa ushindi, sio hatuna uhakika, sio tunao uhakika wa kutopita kwenye magumu. Biblia inathibitisha milango ya kuzimu itakuwepo. Yatakuwepo mambo magumu. Wiki hii pale Mwanza nimekutana na mtumishi wa Mungu mmoja. Nataka nikwambie milango ya kuzimu ilivyo na vitisho. Akawa ananipa ushuhuda jinsi ambavyo Mungu alimtoa mahali alipokuwa akampeleka sehemu akafungue huduma. Anasema nimetoka pale nilipokuwa, nimeenda pale mahali na familia yangu tulipotakiwa kuanza huduma. Siku hiyo kukawa na soko, mnada, wanauza ng'ombe, mbuzi na vitu vingine. Anasema nimekwenda pale sokoni nikakuta jamaa wawili wanagombana. Kugombana, mmoja akatoa sime akamchinja mwenzie. Anasema nilimuona anamchinja kama kuku, alafu watu kila mmoja yuko busy ananunua vitu anavyonunua. Hakuna mtu aliyekuwa anahangaika na yule anayechinjwa, yule anayechinja. Vitisho vya malango ya kuzimu. Sasa kama haujakaa sawa sawa na Yesu, unaweza ukasema Bwana, kama haya hii ndio staili ya hapa, kwa kweli Bwana ninakushukuru wewe unanijua, ulinijua tangu tumboni mwa mama yangu, Bwana ninaondoka. Lakini amesema wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nipo hapa kumwambia mtu mmoja wa ICC, haijalishi unaona vitisho vya namna gani, haijalishi mambo yanaonekana yapo namna gani, ipo ahadi. Bwana amekujenga, hajakujenga kwa ajili ya kushindwa, hajakujenga kwa ajili ya kupotea, amekujenga kwa ajili ya kushinda. Sasa leo nataka nikae kidogo kwenye material ambayo Yesu ametumia kuijenga kanisa. Mara nyingi sana tumehubiri hizi sehemu nyingine, lakini hatujahubiri kuhusu material. Kwa nini kanisa lina garantia ya kushinda? Ni kwa sababu limejengwa na fundi stadi anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ndio maana lina garantia ya kushinda. Kuna watu wengine sasa hivi wanaogopa, tunaona kama imani nyingine zinainuka sana, Ukristo, ngoja nikwambie, watainuka, lakini hakuna kitu ambacho kitakuja kulishinda kanisa la Yesu Kristo. Sasa kanisa Mungu ameliweka kwa sababu ya makusudi. Mungu anataka kuwa na ushirika na mwanadamu. Sasa nikupeleke nyuma kidogo. Tunaporudi kuangalia maneno ya Mungu, mwanzoni Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu katika ukamilifu wake, na mwanadamu akawa na ushirika na Mungu. Kila wakati Mungu alikuwa akienda kumtembelea mwanadamu, kwa sababu mwanadamu alikuwa ni mkamilifu, anaongea naye jioni Adamu, akampa kazi zote Adamu na Hawa wakazifanya kwa uaminifu. Lakini ikafika mahali Adamu akasikiliza sauti ya yule nyoka, wakala lile tunda, wakakosana na Mungu. Dhambi ikaingia ulimwenguni.
Ule ushirika ambao ulikuwepo kati ya Mungu na mwanadamu, ushirika ukaharibika. Ulipoharibika ule ushirika, sasa shida ikaingia kwa mwanadamu. Adamu alipoona ushirika ule umeharibika, akagundua kwamba kumbe hata nguo sikuwahi kuwa nazo. Akagundua kwamba nipo uchi. Biblia inasema akaenda akajificha. Kwa sababu gani? Amegundua yupo uchi. Na hakuna mtu anayependa kukaa uchi. Mimi ni mchungaji na ninafahamu hata hapa ICC nimepigiwa simu, nimeongea na watu wengine kwamba mchungaji, nimeota ndoto nipo uchi. Yaani mtu ameota ndoto yupo uchi usiku, lakini anakuja asubuhi anahangaika nayo. Kwa sababu gani? Anaogopa aibu. Sasa Adamu haikuwa ndoto, ilikuwa live. Akakutana na aibu. Kumbuka alikuwa ni yeye na mke wake wamekutana na jambo la aibu, wakakimbia kujificha. Na hii inakwambia ni kwa kiasi gani aibu inaweza ikawa na madhara kwenye maisha ya mwanadamu. Kuna mtu amekutana na mambo yamemletea aibu, yameharibu maisha yake, kwa sababu kila wakati ametafakari ile aibu aliyekutana nayo. Lakini leo nimekuja na habari njema kwako. Yupo Bwana aliyelijenga kanisa, Bwana anayeweza kukuondolea aibu. Haijalishi ni jambo gani limeharibu maisha yako kwa ajili ya aibu, leo ni mpaka aibu itabaki kule na wewe utavuka salama, utatembea kama mtu mwenye heshima, kwa sababu wewe ni kanisa la Kristo na umejengwa na Kristo. Kwa hiyo Adamu akajificha kwa ajili ya aibu. Mungu alipoona ile tukio, Biblia inatuambia kwamba katika ile sura ya 3 ukiendelea kusoma mstari wa 21, Mungu akachinja mnyama. Alipomchinja yule mnyama, Biblia inasema akachukua ngozi akamvisha Adamu. Ile aibu ya Adamu ikawa imeondoka. Lakini nini kilichoondoa aibu ya Adamu? Ilikuwa ngozi ya mnyama. Sasa nataka niongee na mtu mmoja hapa. Kuna mambo ambayo huwa yanatokea yanaleta aibu. Na kuna watu ambao wanakimbilia kanisani ili wafiche aibu. Kanisa alilolijenga Kristo hakulijenga kwa sababu ya watu kufanya maficho ya kuficha aibu yao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bado mnanipenda? Bado mnanisikiliza? Maana yake sasa tunapoanza sasa, mchungaji, hizi injili sio zenyewe, lakini hili ni neno la Bwana na lazima tuliseme. Kwa hiyo kuna watu wanakimbilia kanisani kwa ajili ya kuficha aibu. Nataka nikwambie, kanisa alilolikusudia Mungu sio kanisa la kuficha aibu. Kanisa alilolisema Kristo atalijenga sio la kuficha aibu. Sasa Adamu pamoja na kwamba alichinjwa mnyama, sasa mnyama ana vitu vikubwa vitatu. Ana damu, ana nyama, ana ngozi. Nyama haikutumika, damu haikutumika, vikaachwa kando, ikatumika ngozi, ikafunika aibu ya Adamu. Lakini pamoja na jambo hili bado halikuweza kuondoa hukumu ya Mungu juu ya Adamu na Hawa, wala halikuweza walifunika tu utupu wao, lakini halikuweza kuzuia wao kuondolewa Edeni. Maana mwisho wa siku Mungu aliwafukuza Edeni, akaweka upanga wa moto, akaweka na malaika. Nataka niseme na wewe mtu wa Mungu, usije ukafanya kanisa mahali pa maficho. Kanisa sio mali ya mchungaji. Kanisa sio mali ya TAG. Kanisa ni mali ya Kristo mwenyewe. Kanisa ni mali ya Kristo mwenyewe. Nitakuja kusema na wewe, Kristo amelijenga kanisa kwa matirio gani leo hii? Kwa usije ukajiingiza ingiza kanisani ukasema hapa nitakwenda kujificha. Nataka nikwambie, kanisani sio mahali salama kwa mtu yeyote mwenye agenda tofauti na ufalme wa Mungu kuja kujificha ndani ya kanisa la Mungu. Kanisa ni mali ya Kristo, lina agenda ya Mungu. Na inapofika kwenye ajenda ya Mungu, Mungu huwa hanyamazi kimya. Inawezekana kweli ukalichezea kanisa mwezi mmoja, ukalichezea kanisa miezi miwili. Nataka nikwambie mchana wa leo, hautakaa ulichezee kanisa maisha yako yote. Ipo siku Bwana wa kanisa atainuka, atashughulika na wewe. Kaa kanisani kama mtu mwenye ajenda ya kwenda mbinguni. Uzuri nimelelewa hapa, Nilikuwa mshirika hapa, nilikuwa mchungaji msaidizi hapa miaka 7 na miezi 3. Injili yangu ni ile ile, ajenda yangu ni ile ile ya watu wanaomheshimu Yesu na watu wanaokwenda mbinguni. Kwa hiyo mnyama yule hakuweza kuondoa adhabu, hakuweza kuzuia Adam na Hawa kuondolewa kwenye ile bustani. Lakini bado katika hilo tunaona Mungu alirudisha ushirika, lakini haukuwa ushirika kama ule Mungu aliokusudia. Ukiendelea kusoma Biblia unakuja kuona Mungu sasa anakuja kuliinua taifa la Israeli ili authibitishe ulimwengu. Mchungaji Ole amefundisha sana kwenye Mission Day kusudi la Israeli kwenye utume mkuu. Lakini Israeli wakaenda kinyume na maagizo ya Mungu, wakajikuta wapo Misri. Sasa walipokuwa kule utumwani, Mungu anakwenda kuwatokea, anawaambia katika ile Kutoka 12, anawaambia kwamba ipo sadaka ambayo mtapaswa kulitoa. Na ukisoma sehemu nyingine, Mtume Paulo anaandika, anasema kanisa lile la jangwani. Kwa hiyo leo nitazungumza kidogo kwa habari ya kanisa la jangwani kabla sijaja kwenye kanisa lililolijenga Yesu Kristo. Sasa unapoangalia kwenye lile kanisa lile la wana wa Israeli wakati ule, Mungu anawaagiza wachukue mwanakondoo au mwanambuzi. Ukisoma ile Kutoka 12 mstari ule wa 5, Mungu anasema, maneno ya Mungu anasema, mwanakondoo wenu atakuwa hana dosari, dume wa mwaka mmoja, mtatwaa katika kondoo au katika mbuzi. Mungu anawaambia wana wa Israeli sasa katika ibada wanayoifanya, anapoendelea kufanya matengenezo ya kanisa lile la jangwani, Mungu anawaambia wana wa Israeli vitu ambavyo watatumia. Anawaambia mtatwaa mwana kondoo au mwanambuzi. Tena anawaambia atakuwa hana dosari. Naomba nisikilize, ni vitu vya muhimu sana. Atakuwa dume wa mwaka mmoja. Anaweka na condition. Kwa nini Mungu anasema mwanambuzi au mwana kondoo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakishasikia tu mbuzi na kondoo wanasema Yesu alisema nitawabagua mbuzi, kondoo kulia, mbuzi kushoto. Wala huwa haisumbui sana. Tunaosoma maandiko tunaelewa. Lakini Mungu anasema anapozungumza nao, anawaambia kondoo, kwa sababu anapozungumza mwana kondoo anazungumzia ile hali ambayo isiyokuwa na hatia. Kwa hiyo alisema mtachukua mwana kondoo ambaye hana dosari, akizungumzia kwamba mtachukua mwana kondoo ambaye atakuwa ni simbo, atakuwa ni ishara ya kondoo ambaye hana hatia. Sasa tunapokuja kumwangalia Yesu kama mwana kondoo azichukuaye dhambi za ulimwengu, tunakuja kuona kabisa Yesu alithibitika kama ni mwana kondoo asiyekuwa na hatia yeyote. Maana alichukuliwa akapelekwa kwa Herode, Herode akasema sijaona hatia juu ya mtu huyu. Kayafa akasema sijaona hatia. Pilato akasema sijaona hatia. Akathibitika kote kwamba ni mwana kondoo asiye na hatia, asiye na dosari yoyote. Lakini akasema au mtatwaa mwanambuzi. Anapozungumzia mtatwaa mwanambuzi, anazungumzia ni taswira ya ubaya na dhambi, sawasawa na neno la Mungu ambalo linasema katika Mathayo ile 25 mstari wa 32 hadi 33. Kwa hiyo anapozungumzia mwanambuzi, anazungumzia taswira ya ubaya au taswira ya dhambi. Anasema katika huyo mtatwaa, halafu hao mtawachinja, na watakapochinjwa utaona nini kitachofanyika. Anawaambia ukisoma ile Kutoka 12 mstari wa 13 hadi wa 38, utasoma kwa wakati wako. Anawaambia kwamba damu kwanza alikuwa anawatoa Misri. Unaona, anawaambia wapake, wachinje mwana kondoo, wapake damu kwenye miimo ya nyumba zao. Halafu anawaambia sasa masharti ambayo watayafanya. Ukisoma ule mstari wa 9 ile ile Kutoka 12, anawaambia msile nyama mbichi. Naomba unisikilize kwa makini, nitakuja kuunganisha na kitu kwenye Agano Jipya huko mbele. Anawaambia wala ya kutokoswa, bali imeokwa motoni. Halafu mstari wa 11 anasema tena mtaila hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, Mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Kwa hiyo lile kanisa ambalo Yesu alikuwa analitengeneza kule jangwani, analiwaambia wachinje mwanakondoo wale nyama. Sasa hawa ili kanisa unaona wanapewa vitu viwili. Wanapewa kutumia damu, wanapewa kutumia nyama. Ngozi haina kazi tena kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana makusudi ya kufanya jambo kila wakati. Na Mungu hana utaratibu wa kufanya mambo kwa utaratibu ule ule kama wanadamu. Kwenye experience yangu, kwenye uzoefu wangu kama rasilimali watu, tulipokuwa tunatengeneza kazi, unatengeneza kazi, mnasema hii kazi itarudiwa rudiwa. Yaani huyu mtu siku zote atakazokuja kazini atafanya kuanzia hapa, atapita hapa, atapita na hapa, atapita na hapa, atapita na hapa, amemaliza. Akitoka nje ya hayo ambayo tumeweka hayo majukumu, huyu mtu ameharibu kazi. Lakini kuna watu wengine mnapotengeneza zile job descriptions zao, huyu mtu ana uwezo wa kufanya kazi hii na hii na hii, lakini anaweza kaenda mbali zaidi hii. Sasa kanisa, kuna wakati tumefikiria tunapomtumikia Mungu tusimtumikie Mungu kwa kawaida, na tunapomtazama utendaji wa Mungu, Mungu hatendi kama alivyotenda jana, atatenda na leo namna hiyo hiyo. Mungu sio Mungu wa namna hiyo. Rasilimali iliyofaa jana, kesho inaweza isifae kwenye ufalme wake, maana bado ana rasilimali nyingi kwa ajili ya kazi yake. Kwa hiyo Mungu akawaambia, nyinyi mtatumia damu, mtatumia na nyama kwa ajili ya ukombozi wenu kutoka utumwani kwenda kwenye nchi ya ahadi ambayo nimewaahidia. Sasa na hiyo nyama anawaambiaje? Anawaambia mtaila hivi, mstari wa 11. Kitu ambacho nilipokuwa nasoma haya maandiko nikawa natafakari, nikasema kumbe kanisa halikujengwa kwa namna ya kawaida. Limejengwa kwa staili ya tofauti sana. Mungu wetu amelijenga kanisa kwa staili ya aina yake. Ndio maana vitu vingine vyote vinaweza vikaigizwa, lakini kanisa la Yesu Kristo haliwezi kuigizwa, sio tu kwa sababu ya material ambazo Mungu ametumia kulijenga, lakini pia staili ya ujenzi ambayo ametumia kuijenga. Kanisa likajengwa kwa staili. Akamwambia mtaila namna hii. Na wataila hiyo nyama, anawaambia msiile nyama mbichi. Sasa mchungaji yule utanisamehe. Najua Wamasai na nyama wanakueje, wakati mwingine hata mbichi inalika. Nilipokuwa jeshini nilikuwa na afande wangu mmoja anasema, haya leo mtakula nyama kama Wamasai, tunaweka kwenye kidole, tunaweka kwenye moto, ukitoa weka mdomoni. Hamna kupika hivyo zaidi hapo. Sasa anawaambia msile nyama mbichi. Kwa nini anawaambia msile nyama mbichi? Kuna mambo ya muhimu sana kuyafahamu. Yesu Kristo alisema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Akawaambia nyama hii itaokwa, isiliwe ikiwa mbichi. Na kwa nini anawaambia msile nyama hii mbichi? Ni sawa na kusema kwamba msilitumie neno pasipo Roho wa Mungu. Kuna mtu hajanisikia. Sema kwamba anasema msilitumie, ni kama unatafsiri unasema usilitumie neno la Mungu pasipo Roho wa Mungu. Neno la Mungu pasipo Roho wa Mungu linaua, lakini linapokuwa na Roho wa Mungu ndani mwake linahuisha. Kuna watu wapo mahali panaitwa kanisani, lakini hapana neno lenye Roho wa Mungu, neno hili linaua. Na ndio maana akamwambia msile nyama mbichi. Ukila nyama mbichi unaweza ukapata magonjwa. Wakati mwingine unapokula neno lisipokuwa na msaada wa Roho Mtakatifu hauwezi kuibuka ukiwa sawasawa, utakuja na ufunuo wa ajabu ajabu. Ndio maana sio ajabu kuona wahubiri wanahubiri wanasema hivi, ufunuo ameutoa kwenye neno gani? Nyama mbichi hiyo usihangaike nayo. Akawaambia usile nyama mbichi. Kanisa la Yesu Kristo halijaitwa kula nyama mbichi. Pastor, mimi siwalishi nyama mbichi, maana nimefundishwa.
Umenifundisha kuomba, umenifundisha kusoma neno, umenifundisha kulihubiri neno, nitahakikisha linalika nyama iliyookwa. Akasema msile nyama mbichi, maana neno pasipo Roho wa Mungu linaua. Lakini pia akamwambia nyama hii haitachemshwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanapenda supu wa matani. Amina. Mzee Rodrick, Mungu akubariki. Kuna watu wanapenda supu. Lakini Mungu akawaambiaje? Nyama hii ya ujenzi huu wa kanisa hili la Jangwani haitaliwa supu. Unaweza ukachemsha supu, ukinywa supu unasikia ile ladha ya nyama, kwa sababu kwenye supu kuna ladha ya nyama. Lakini Mungu akasema haitaliwa ikiwa imechemshwa. Hii ni sawasawa unapotaka Mungu analiagiza kanisa litembee kwenye neno ambalo halijachakachuliwa. Tunaishi nyakati ambazo neno la Mungu limechakachuliwa sana. Mchungaji, nikiwa na shida nyumbani, kule kwetu kijijini tunasema paka amelala jikoni, naweza nikaja hapa na neno nikalichakachua ili tu watu watoe sadaka nyumbani, jiko liwake. Lakini Mungu anachoagiza, neno hili lisichakachuliwe, libakie kama lilivyo. Kila ladha na virutubisho vyote vibakie kwenye nyama, visibakie kwenye supu. Sasa akawaambia mtakula nyama iliyookwa. Maana yake nini? Anataka virutubisho vyote vibakie kwenye nyama. Sasa anawaambia mtakula nyama iliyookwa kwa sababu gani? Kwa sababu hii inatoa picha ya kanisa ambalo lina nguvu ya Mungu na moto wa Mungu na limetunza uhalisia wake. Yesu alipokuwa anasema neno hili, alikuwa anaweka ufunuo kwa kanisa la leo kwamba tunatakiwa tutunze uhalisia wa kanisa. Lakini leo hii tumeingia kanisani, watu wanaanza kusema kwa kweli kanisa sasa hivi lina shida. Nikiangalia hawa, nikiangalia na hawa, ninaona kuna tofauti. Kwa sababu gani? Wapo watu wanapenda kula supu, wapo watu wanapenda kula nyama mbichi, lakini neno limetuagiza tutakula nyama iliyookwa. Kanisa la ICC nimekuwapa ujumbe. Hili ni kanisa ambalo amelijenga Kristo, sio kanisa lilojenga Dr. Ole. Kaeni kwenye neno, msilichakachue kanisa la Kristo. Msile nyama mbichi, msichemshe supu. Neno la Mungu libakie kuwa neno la Mungu. Likisema acha, kubali kuacha. Likisema fanya, kubali kufanya. Sio kwa faida ya Mungu, ni kwa faida yako. Maana amesema atatufundisha ili tupate faida. Kuna watu wamekula hasara kwa sababu wamelikataa neno. Kuna watu kanisani amekuwa ni mahali pa kujificha na wanaishi maisha ya mateso ndani ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu kanisa limekuwa ni kichaka cha kujificha. Wanataka kuchakachua vitu. Kaa kwenye neno la Mungu, liishi neno la Mungu, tenda neno la Mungu, utaona matokeo Mungu atafanya. Anasema yeye anaziheshimu ahadi zake. Anasema kama jinsi ambavyo mvua inatoka juu ikanyesha kwenye ardhi, haitaacha kuotesha, ndivyo ambavyo neno lake analolituma halitaacha kutenda kile ambacho Mungu amekikusudia. Lakini shida ni nini? Mungu analituma neno, tunakimbia nalo kwenda kulichemsha. Mungu anatuma neno, tunaliwahi, tunakula bichi. Ndio maana kanisa linaingia kwenye kwashakoo. Ndio kanisa, ndio maana sio ajabu kusikia kanisani wapendwa wanasengenyana. Shida ni nini? Nyama mbichi. Wanatuletea ugonjwa wa masengenyo kanisani. Si ajabu kusikia kanisani kuna wazinzi. Shida nini? Nyama mbichi. Nimekuja mchana wa leo nikwambie, liishi neno la Mungu. Sina ujumbe mwingine. Kanisa ni mali ya Mungu na Yesu amelijenga kanisa kwa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Utasema mchungaji, maliza tu uende Mwanza. Na kweli nikimaliza naenda Mwanza. Mlisha ni send off na leo mnathibitisha mlini send off. Kwa hiyo Mungu awabariki. Nikimaliza ninakwenda Mwanza, lakini mimi sijaja kulichemsha neno wala sijaja kuwalisha bichi. Lazima niliseme ili kanisa lipone, tukutane mbinguni. Haleluya!
Anamwambia nyama itaokwa, hiyo ndio ambayo mtakula. Na akamwambia mtakula kwa staili. Na enjoy sana ninaposoma hii. Yaani hamtakula tu kienyeji yenyeji, mtakula in a style. Alibariki mchungaji mmoja hivi alikuja kanisani kwetu Mwanza kwa huduma, akasema, nilikuwa ninakaa pale kanisani chini ya mkungu ninaangalia walokole wanakunywa soda kilokole. Nikajua hivi kumbe kuna kunywa soda kilokole. Mwambie jirani yako unapokunywa soda kunywa kilokole. Kuna mambo ya kufanya kwa style. Jamani watu wa Mungu, kuna watu wanajua ulokole ni ushamba uliopitiliza. Aise, sio hivyo. Kanisa lenyewe kwanza limejengwa kwa staili. Halafu na sisi wenyewe ni wa staili fulani fulani. Hatupo tu kienyeji kienyeji. Ulimwengu haututambui maana haujui sisi ni akina nani. Lakini sisi ni watu fulani hivi ambao ulimwengu haujapata kutuona. Maana neno linatuambia sasa imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo. Ay, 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 hujanielewa, hujanielewa. Anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amefanyika kiumbe kipya. Hicho kiumbe ulimwengu bado haujaona. Watakufananisha na tembo na nyani, hawafahamu wewe ni kiumbe kipya, umeshushwa duniani. Aisemi mtu akiniambia huyu mfupi, naambia yani mimi ni wa aina yake, ni wa staili yake, halafu haujanifahamu. Unaweza kaniona mfupi, aliyeniumba mimi ananiona ni mrefu kuliko Fidea, ninaendelea kuenjoy. Haleluya. Sasa kuna mtu akikwambia aisee jamani mfupi, unarudi nyumbani unanuna, yani amenisema mimi mfupi. Mimi mfupi kweli? Yani mimi. Ha. Mwambie jirani yako pole. Mimi nimejengwa na Bwana Yesu. Material iliyotumika kunijenga ulimwengu hauijui. Ndio maana unanichukulia poa, lakini mimi sio ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu akasema nitalijenga kanisa langu, wala lango ya kuzimu haitalishinda. Yaani kama kuna vitu na confidence navyo, haijalishi watu wataona nimepigika kiasi gani, nina uhakika mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu, maana nimetengenezwa kushinda. DNA iliyotengenezwa ndani yangu hainiambii mimi ni wa kushindwa. DNA yangu inasema mimi ni mshindi. Ushindi ni asili yangu. Ngoja niseme na watu wa ICC mchana wa leo, Mungu hajatuita sisi kushindwa. Mungu ametuita kushinda. Ametuumba kwa ajili ya kushinda. Hajatuita tuanguke dhambini, hajatuita tuseseke, hajatuita tuufananie ulimwengu. Ametuita tuwe washindi na zaidi ya kushinda. Na bado ulimwengu haujaona, maana tunakwenda kuachilia ushindi ambao ulimwengu utabakia unauliza hivi ni yeye au mwingine, afu namwambia ni yeye huyo, pamoja na Bwana tutatenda kuu. Haleluya. Sasa wewe akikushtua kidogo, umeanza biashara tu kidogo, mtaji umekata, unasema mtaji umekata, na wewe tunajua yani hutakaa ufanikiwe, unasema wamesema sitafanikiwa. Unaenda kulala usiku na lala na ndoto zinakuja hautafanikiwa kwa sababu mtendaji amesema hutafanikiwa. Pole, ngoja nikwambie, haujasikia tangazo alilolitoa Bwana Yesu. Kanisa alilolijenga, haijalishi mtendaji amesema, haijalishi nani amesema, amesema milango ya kuzimu haitalishinda. Yupo Bwana aliyesema wewe utashinda. Nani anakutisha kwamba wewe utashindwa? Unajua kuna Wakristo wanaishi maisha ya tabu. Nyinyi ni mashahidi, miaka miwili na point mimi nimepita kwenye changamoto ya afya nikiwa hapa. Lakini hakuna siku uliwahi niona mimi nimekuja hapa na sura ya kukunjamana. Yaani nilikuwa najua tu kwamba nitapita, halafu hata hili litaisha, nitatoboa ng'ambo. Ukiwauliza watu wa Mwanza kama huyu jamaa ana tatizo, watashangaa. Hivi leo huoni kama ninarukaruka kabisa? Ujue Bwana amefanya. Hata ule mguu aliosema tutapachika vyuma, hilo halitatumika tena. Sasa hivi yani niko fiti. Kwa sababu gani? Ninajua ahadi ya Mungu. Bwana alisema. Halafu na mke wangu, Mungu akubariki sana, alikuwa anasema kila siku, I say, yani wewe lazima upone. Na mimi nikashindilia hapo hapo, nitapona.
Sasa wewe sio mume wako akiumwa anasema, yani sijui kama utainuka kitandani. Ninavyokuangalia naona hata rangi imeanza kubadilika. Shindwa kabisa kwa jina la Yesu. Hata akisema rangi inabadilika, sema nitainuka, nitaishi nami nitayasimulia matendo makubwa ya Bwana, maana nimeitwa kushindwa. Sasa wewe akikwambia tu hali mbaya. Na unasema kwa kweli hali mbaya. Yaani nilikuwa napenda kula hata kiepe saizi ya kipande kabisa, kwa kweli hali mbaya. Wameniletea tu hata vitangawizi kidogo, kwa kweli nimejitahidi kijiko tu havipiti. Hali mbaya. Achana na hiyo. Ng'ang'ana na neno la Mungu. Ukilishika neno la Mungu, aisee unatoboa. Unajua kuna wakati mwingine tunatumia rasilimali zetu vibaya kwa sababu tumeacha kutumia neno la Mungu. Yaani kuna mahali umetumia hela kizembe kwa sababu hukutumia neno. Kwa hiyo umeishiwa sio kwa sababu umepita kwenye mapito, umeishiwa kwa sababu umeacha kutumia neno. Mwambie jirani yako, lakini wewe sio mhusika. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nitalijenga kanisa langu. Sasa mchana wa leo nataka tuangalie kwa haraka materials zilizotumika kulijenga kanisa. Kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Kuna mahali tulienda kule kusini, wakasema tunapiga sala fulani hivi, hiyo tukipiga mzee baba siku tatu chali. Halafu na mimi nikamaliza huduma nikawaambia na mimi nitakaa hapa sio siku tatu tu, siku 7. Halafu kila siku nitahakikisha nimeenda sokoni kununua kuku na ninakula ili mnione kwamba jamaa anaendelea kula hadi kuku. Sasa wewe wakisema wanatoa ile sala yao tu, wewe umeshakimbia. Maombi jamani, maombi, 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 maombi. Yaani simu za maombi zitapigwa pande nne zote za nchi na hata nje ya mipaka. Wakati neno limeshakuhakikishia. Mimi nikamwambia siondoki, nitakaa hapa, nitakula kuku kila siku. Kwa kila siku ikifika saa 5:05 twendeni sokoni. Tafuta kuku mzuri. Alafu naambia Bwana Mungu nashangaa kabisa. Leo wa mchuzi, kesho wa kuchoma, kesho kutoa nini. Halafu zikapita siku 7 nikamwambia sasa kama hivi kesho naondoka, nikamwambia na kesho sasa naondoka na nitakuwa naendesha gari mwenyewe mpaka Dodoma. Kwa sababu gani? Nina hakika nimetengenezwa kushinda. Usije ukaogopa wachawi. Kuna walokole wanaogopa wachawi, haijapata kutokea. Akisikia tu kuna uchawi anasema, "He, tena uchawi wa huku ni mbaya, we hujui tu." Anaweza kauhubiri uchawi kuliko kumhubiri Yesu. Ngoja nikwambie, kanisa alilolitengeneza Yesu, bahati mbaya sana leo hii linajua kumhubiri shetani kuliko kumhubiri Yesu. Wiki hii mangapi mabaya uliyoyasimulia yanayotisha kuliko habari njema za uwezo wa Yesu? Huu ugonjwa ni hatari sana, kwa kweli ni hatari na unaua kweli, na fulani alikufa na fulani alikufa. Yule mzee, hey, yule ndo Kigagula mwenyewe hapa mtaani akikohoa tu haupo. Nasema hata hey, namfahamu kabisa. Mpendwa, unaomba afu nasema kabisa unakubaliana na Kigagula. Hebu Mungu atusaidie tubadilishe mtazamo wetu. Neno, ndio maana Biblia inatuambia neno la Kristo na likae kwa wingi ndani mwetu. Neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani mwako, hautatafakari vitu vya ajabu ajabu. Vitaletwa ndani mwako, vitapitishwa kwenye filter ya neno la Mungu, utasema hiki hakinihusu, hiki sio cha kwangu, hiki ni cha ulimwengu, hiki ni cha shetani, mimi cha kwangu ni hiki hapa. Utang'ang'ana na neno la Mungu na utatoboa ng'ambo. Lakini watu wa Mungu tumekaa tumemsikiliza shetani, na wakianza kuongea habari za shetani, kuna miaka fulani, miaka ya 96 mchungaji, 97, 98, wakati nimeokoka, kulikuwa na wale watu wanasema tumetoka kuzimu. Siku hizi sijui walipotelea wapi wale. Ukiambiwa leo anakuja fulani hapa alitoka kuzimu, angalia mji mzima, hey, tuambie kuzimu kuna nini? Wewe hivi wewe una safari ya kwenda kuzimu au una safari ya kwenda mbinguni? Yaani ufunge safari kabisa, ujaze gari yako mafuta, ulipe nauli ya bodaboda, uende ukasikilize habari za kuzimu. Mwambie jirani yako, ila sio wewe. Kanisa linapenda kusikia vitu ambavyo sio vya kimungu. Vimeacha kusikia vitu vya Mungu. Mungu atusaidie tubadilishe mtazamo wetu. Tupende kusikia habari za nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu ni mbinguni. Tusikie habari baba yetu anasema nini, baba yetu ametuandalia nini, baba yetu ametukusudia mambo gani, baba yetu anatuelekeza jambo gani. Kuzimu haina biashara, maana milango yote hata ikifunguka haitaweza kutushinda. Kwa hiyo tusikae Tunasikiliza habari za milango ya kuzimu. Lazima kama kanisa tujifunze kuhubiri habari za uweza wa Mungu. Tulikuwa Chigugu na mwinjilisti Shila. Kafika watu fulani akasema, "Hey, pale jirani na kanisa pana mganga kienyeji, ngoja nikwambie." Mwinjilisti tulipotia timu pale tu, mganga kienyeji aliruka ukuta ng'ambo ya pili akachapa hapa. Sasa wewe akikwambia tu mchawi, mganga wake mwenyewe anakimbia wahubiri. Wewe unateshika na mchawi. Kanisa tukae kwenye neno la Mungu. Tumejengwa kwa mambo ya thamani sana. Sasa Yesu alipolijenga kanisa, hakulijenga kwa damu peke yake. Hakulijenga kwa ngozi peke yake. Hakulijenga kwa nyama peke yake. Wakati wa Adam ilitumika ngozi. Wakati wa kanisa la jangwani ikatumika damu na nyama. Lakini kanisa alilokuja kulijenga Yesu Kristo alilijenga kwa damu, nyama na ngozi. Kuna siri kubwa sana nataka nikupe hapa, na Mungu asaidie uweze kuielewa, uweze kujua thamani ya hiki kitu. Nakumbuka hii haikuwa damu ya mbuzi wala ya kondoo, ilikuwa ni damu ya mwana pekee wa Mungu. Ilikuwa ni nyama ya mwana pekee wa Mungu. Ilikuwa ni ngozi ya mwana pekee wa Mungu. Ndiyo iliyotukomboa na kutengeneza kanisa. Kanisa ambalo leo tunasema habari zake ni kanisa ambalo Yesu analisema milango ya kuzimu haitalishinda. Imejengwa kwa vitu vikubwa hivi vitatu: nyama, damu ya Yesu na ngozi. Nitakueleza ngozi ni nini tunavyokwenda. Tukasema sasa ngozi ya binadamu. Wale watu ambao waliwahi tutendea muujiza wakachuna watu ngozi. Sasa sio wote. Sasa ukisoma ile Yohana sura ya 5, sura ya 6 mstari wa 54, Yesu anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Siku nyingine aliposema hili neno, watu wakasikiliza wakamwangalia, hivi jamaa hayuko vizuri, wengine wakamwacha. Alafu Yesu akauliza wanafunzi wake, na ninyi mnataka kuniacha? Petro akasema, tuende kwa nani? Kwako yapo maneno ya uzima wa milele. Kama umenunuliwa kwa vitu hivi vitatu, kama wewe ni kanisa umejengwa kwa vitu hivi vitatu, hauwezi kutoka kumwacha Yesu. Hauwezi kutoka kumwacha Yesu. Ni muhimu kujua kabisa nyamu na damu ya Yesu vimeleta uhai wa kimungu ndani ya maisha yetu. Ni kweli tumezaliwa, ni Mbena kabisa, ni Mnyakyusa kabisa, ni Msafwa kabisa, ni Msukuma kabisa, ni Masai kabisa, lakini ile kitendo cha kumwalika Yesu kwenye maisha yako, Yesu amekutengeneza kwa upya. Ile damu na nyama vimekubadilisha, vimeanza kukuumba, umekuwa kiumbe kipya, umetengenezwa, umekuwa hekalu la Mungu. Haiwezekani Mungu aliyeziumba mbingu na nchi aje akae kwenye material ambayo yeye hajacertify. Unajua, tunaponunua kwa mfano hizi simu, lazima zipite kwenye shirika la viwango. Shirika la viwango waseme kweli hii inafaa kwa matumizi ya binadamu, mionzi yake haiwezi kumdhuru, inafaa kabisa kuuzwa kwenye soko la Tanzania, inakidhi viwango vyote. Mungu aliyeumba mbingu na nchi alitembea na wana wa Israeli jangwani akijidhihirisha katikati ya hema kwenye maskani ile. Lakini yule Mungu aliyejidhihirisha kwenye ile hema akasema hapa hapanitoshi. Akasema natakiwa nijengewe mahali pengine ambapo nitakaa ndani yake. Akaamua ashuke kwenye maisha ya mwanadamu, mwanadamu aliyemuumba kwa sura na mfano wake. Ndio maana anasema tazama nasimama mlangoni nabisha hodi, mtu akisikia sauti yangu akafungua mlango, mimi na Baba tutaingia ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anatengeneza maskani ya kukaa pamoja na mwanadamu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo Yohana anakwambia tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Kusudi la Mungu toka mwanzo alipolitengeneza kanisa, sio kwamba kanisa likae likiwa linatishiwa, kanisa liwe ni maskani ya Mungu. Hujanielewa bado.
Mungu alipomuumba mwanadamu alimkusudia awe maskani yake. Mungu awe na ushirika na mwanadamu. Mungu amekuokoa, sio uje tu kanisani kusema na mimi ni mshirika. Mungu jambo la kwanza anataka ushirika kati yake wewe na yeye, hata kabla hujawa mshirika wa kanisa. Halafu akikuleta kanisani, Mungu anataka akutumie, maana amefanya maskani yake ndani yako. Kanisa la Mungu tumetengenezwa kwa kitu cha thamani. Huyu Yesu ndiye aliyetujenga kwa material yake. Tumetengenezwa kama kanisa. Mtu anaweza akaangalia tu, hii ni ICC tu na wafahamu hapa, kile kanisa cha wasome wasome. Wanajifanya wasome wasome na mchungaji wao wa Kiingereza Kiingereza. Achana na hawa, hawajui kile Kiingereza Kiingereza na usome some umetengenezwa kwa material gani. Maana material hii asili yake sio hapa duniani. Material iliyotengeneza kanisa asili yake ni kwa Mungu mwenyewe. Ndio maana anasema nitalijenga kanisa langu. Hapo akuambia wanafunzi wake atatumia material gani, akaachana nao hapo, akamwambia sasa hizi bado sana hamjaelewa. Kanisa limejengwa kwa kitu cha thamani. Ndio maana anasema hatukununuliwa kwa vitu viharibikavyo. Hatukununuliwa kwa dhahabu na fedha, tumenunuliwa kwa damu ya pekee ya mwana kondoo wa Mungu. Sasa kumbuka, damu imetumika mara kadhaa. Damu ya Yesu Kristo imetumika mara kadhaa. Biblia inasema aulaye mwili wangu ana uzima. Mwili wa Kristo. Unaweza tukachukua kanisa ni mwili wa Kristo, lakini aulaye mwili wangu, unaweza kala neno la Mungu. Hili neno linao uzima ndani yake. Ni maombi yangu mchana wa leo, hata kama umeingia mahali hapa una ugonjwa, hili neno ninalosema na wewe likalete uzima ndani yako kwa jina la Yesu. Hata kama umeingia na mambo yamekuvuruga mchana wa leo, hili neno la Kristo likalete mambo sawa sawa kwenye maisha yako, maana milango ya kuzimu haitakushinda wewe, ni kanisa la Kristo. Akasema aulaye mwili wangu, ipo nguvu katika mwili wa Kristo. Kanisa, tukae kwenye neno la Mungu. Na bahati mbaya leo hii wapendwa wengi hawana muda na neno la Mungu. Tuna muda na mambo mengine. Tukiangalia muda tunaotumia kwenye skrini ya simu na muda tunaotumia kwenye neno la Mungu ni kazi sana. Kabla sijaondoka hapa ICC, niliandika lile somo Mkristo na neno la Mungu. Nikasema kitu kimojawapo, ukitaka kusoma walau Biblia kwa mwaka mmoja, soma sura 3 tu kwa siku. Lakini kuna Wakristo kusoma mstari mmoja kwa siku, Bwana Yesu awasaidie. Yaani mpaka habari na kitu anasema kwa kweli kuna jambo limenipata, ngoja nitafutie andiko, hapo ajua atafutie wapi. Kwa hiyo anafumba macho anasema Bwana nisaidie, nitakapofungua ndio hapo hapo. Ameokoka, yupo kanisani, tena kwenye kanisa la profesa wangu. Kanisa la Bwana Yesu. Mungu atusaidie kanisa la Mungu. Ametupa kila kitu chema tunachokihitaji. Soma neno la Mungu. Kuna wakati utakutana na mambo, Mungu ataachilia neno, neno litakutoa kwenye ile changamoto. Kuna wakati kuna unabii utasemwa. Kuna watu wengine wanasema tu, nimekutana na watu wengi. Sema mchungaji, natamani hivi Bwana hajasema na wewe kitu chochote kuhusu mimi? Ameshasema vitu vyote kwenye Biblia kuhusu wewe. Sasa unatafuta niseme nini tena? Soma neno humu, soma neno humu, utasikia Bwana amesema nini na wewe. Ila tukija tu kwa mbwembwe, nasikia Bwana anasema, haleluya, haleluya. Ndio mtumishi wa Mungu. Yaani kwa kweli Bwana ameniona leo. Bwana alishakuona siku nyingi, hata kabla ukiwa tumboni mwa mama yako. Bwana alikujua, akakutengeneza, akakuweka hapo. Tena akasema ametengeneza matendo mema kwa ajili yako ili tuenende katika hayo. Tuache sarakasi. Kanisa limependa mbwembwe kuliko kweli. Sije nikafika ninakotaka kwenda huko, sijui imekujaje hiyo. Mungu atusaidie kanisa. Kanisa limejengwa kwenye msingi wa neno la Mungu. Mwili anasema kuleni, anaolai nyama yangu, sema ainywae damu yangu ana uzima wa milele. Kanisa sio kitu cha kupita. Kanisa sio unasema ngoja tuone, unajua hivi vikanisa kanisa huwa vinakuja alafu vinapotea. Hivyo ni vikanisa vya watu, lakini kanisa la Yesu Kristo halijawahi kupotea.
Kanisa la Yesu Kristo halijawahi kupotea. Toka walipolianzisha kina Petro, walipoanza kuhubiri ile injili ya kwanza wakaokoka wanaume 3,000, mpaka leo kanisa linaendelea kukua. Ni kweli yanatokea mambo mengi, lakini bado kanisa tunapita kwenye mambo mengi, lakini bado tunaendelea kukua. Kwa sababu gani? Hakuna kitu kitaweza kulishinda kanisa. Ainywae damu yangu. Sasa kumbuka, wana wa Israeli tuliposoma, walichukua damu wakaipaka kwenye miimo. Yule malaika wa mauti alipokuja kupiga, akapita kwao. Damu ya Yesu ina nguvu ya kututenga na kila uharibifu. Damu ya Yesu Kristo ina nguvu ya kututenga na kila kitu. Safari moja mahali fulani tulikuwa tunafanya huduma. Kaja mtu mmoja ana mapepo, nguvu za giza za kutosha. Akasema, hii ngoma hii mchungaji tutaiweza? Nikamwambia, uzuri sio sisi tunaofanya. Unajua kuna wakati wa mnafanya makosa, mnatuangalia sisi, hatutumii nguvu yetu wala elimu yetu. Ipo nguvu ya Mungu ndani yetu, lipo neno la Mungu. Hiyo ndo mamlaka tosha ambayo inafanya kazi. Tulipokuwa tunaomba, yule mtu kila akitema mate anatema damu. Kila akitema mate damu. Alafu mwenzangu anaangalia, sasa mchungaji hapa sasa tunaendaje endaje? Nikamwambia mtu mmoja, sikiliza. Hii ni mbwembwe tu ya adui kututishia. Ipo damu ya Yesu Kristo. Ngoja tuite damu ya Yesu Kristo inyamazishe kila kitu kwa huyu mtu na afunguliwe. Tulipoita damu ya Yesu Kristo juu ya yule mtu na kuweka mikono yetu, alipiga kelele, biashara imeisha, akamfungua. Damu ya Yesu Kristo ina nguvu ya kufungua. Watu wengi sasa hivi tumeacha kusimama kwenye neno la Mungu na kuamini uwezo wa damu ya Yesu Kristo, ambayo Biblia inasema damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya mafahari, kuliko damu ya Habili. Damu ya Yesu bado inanena mema kwenye maisha yako. Hata leo bado inanena mema, kesho itanena mema, mwakani itanena mema, maana damu ya Yesu ina nguvu, damu ya Yesu ina uwezo, haijawahi kushindwa wala kupunguza nguvu yake. Tusiwe na maarifa yale ufahamu. Sasa hivi teknolojia imeongezeka, tusifikiri damu ya Yesu nguvu yake ni kama betri ya simu. Mimi simu yangu nikichaji asubuhi, ikifika mchana imeisha. Damu ya Yesu haijawahi isha nguvu zake. Iamini damu ya Yesu. Kuna watu wanahangaika na vitu leo hii. Kwa nini watu wengi wanahangaika na vitu vinavyoitwa vifaa vya kiroho? Kwa sababu wamesahau ipo nguvu ya damu ya Yesu inayoweza kutosha kufungua kila kitu, na ipo kwa ajili yako. Umejengwa kwenye msingi wa hiyo damu ili uweze kushinda. Haijalishi ni kitu gani. Wengine wanaambia una laana za ukoo lazima. Siku moja tulikuwa Mwanza, yes. Juzi juzi hapa tulikuwa Mwanza na mzee mmoja wa kanisa, mzee Mosha. Tumefika sehemu tulikuwa tunafanya shughuli fulani. Mtumishi mmoja anapiga simu anasema, sasa nilipofanya maombi nimegundua kwamba maagano ya mababu zako ni mazito sana. Kale kasadaka ulileta kawezi kukukomboa. Kwa hiyo tafuta sadaka nzuri, mletee mtumishi wa Mungu ili tukukomboe. Huo ni uganga wa kienyeji kwisha. Halafu na mtu anasema, mtumishi wa Mungu, yaani Bwana amekufunulia nitafunguliwa. Ngoja nikwambie, haufunguliwi kwa sababu ya sadaka uliotoa. Unafunguliwa kwa sababu ipo sadaka ya mwanamume mmoja anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyoitoa pale msalabani. Hiyo imekupa wewe tiketi ya kufunguliwa. Yesu amelijenga kanisa lake juu ya damu ya Yesu Kristo. Kanisa tumeacha kutembea katika nguvu ya damu ya Yesu kwa sababu tumeweka vitu vingine badala ya damu ya Yesu Kristo. Tumeweka vitu vingine mbadala wa neno la Mungu. Kwa hiyo kanisa limekosa nguvu. Ndio maana leo tunafanyaje miaka 13 ya moto wa uamsho? Kwa sababu gani? Kuna mambo tumeyaacha. Kanisa alilolijenga Yesu Kristo sio kanisa la kawaida. Kina Petro hawakusoma shule, hawakuwa na maarifa. Leo hii sisi tuna maarifa, lakini tumekataa uwezo wa Mungu. Na Biblia inasema mfahamu siku za mwisho zitakuwa nyakati hatari, watu watakuwa na mfano wa utauwa, lakini wanazikataa nguvu za Mungu. Maisha ya Ukristo yenye mfano wa utakatifu pasipo nguvu za Mungu ni hasara kwenye maisha yako. Maana we kila siku utakuwa ni mtu wa kuteswa na adui.
Kuna watu wanafikiri ni sifa kusema mimi kwa kweli nina mapito, likitoka hili naingia hili. Mungu hakukukusudia wewe fundi wa kutunga nyimbo za mapito. Mungu alikukusudia uwe na nyimbo za shukurani, nyimbo za ushindi, nyimbo za kumuinua, maana amesema amekuita kuwa mshindi na zaidi ya kushinda. Kuna watu wanafikiri ni sifa kuja, kwa kweli shetani alinipiga, alinipiga, alinipiga. Mungu asifiwe sana. Hasifiwi kwa sababu ulipigwa. Lakini hayo ndio tunayoyapenda kanisani. Alafu nasikia huruma. Kwa kweli na watu Mungu anamwangalia na sura za huruma. Kwa kweli mpendwa alipita. Alipita. Mambo mengine umepita kwa sababu hujui. Ipo nguvu na uwezo katika damu ya Yesu Kristo. Kuna watu mnahangaika na dhambi kwa sababu mmeacha kuamini nguvu ya neno la Mungu. Mmeacha kuamini nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Kwa mnahangaika tu na dhambi. Kwa kweli nahitaji kufunguliwa. Huwezi kufunguliwa kama hujaiamini damu ya Yesu Kristo. Imani ile ile uliyokuwa nayo ya kwamba ninaweza nikaokoka, ndio kiasi hicho hicho cha imani unatakiwa uwe nayo ili utoke hapo ulipo. Na Biblia inasema Mungu amempa kila mtu kiasi cha imani. Yaani hapo ulipo unayo imani ya kukutoa hapo ulipo, ya kukupeleka hatua nyingine. Lakini jambo la kwanza, lazima uliishi neno la Mungu. Lazima uamini nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Lakini pia tunaona wale kanisa la jangwani lilitumia pia ngozi. Sasa kiasilia ngozi ya mwanadamu inatumika kumsaidia mwanadamu mwenyewe, na hiyo ngozi ameifunika, amevaa nguo. Ndio maana hapa kila mmoja amekuja amepiga pamba yake nzuri, amependeza. Hebu mpe jirani yako mkono, mwambie umependeza kweli kweli. Ni kweli amependeza, wewe umuone. Unajua kuna watu wengine mna wivu, hamtaki hata kuambia wenzenu amependeza. Wewe mwambie tu umependeza, nayo ni Ukristo. Sasa kwa sababu ngozi ya mwanadamu haina matumizi, tunaposoma katika ile Mathayo sura ya 27 mstari wa 35, tunaona Biblia inatuambia kwamba walilichukua vazi la Yesu lililoifunika aibu yake, walilichukua wakalipigia kura. Ninakwenda kumaliza. Walilichukua wakalipigia kura. Ina maana kuna kitu cha kinabii ukikiangalia ndani, kuna kitu cha kimungu katika hilo. Vazi lake halikutupwa, liligawanwa, likachukuliwa, likapigiwa kura. Vazi ni ishara ya matendo mema, lakini pia vazi ni ishara ya kufunika aibu. Pasipo Yesu hauna namna ya kukwepa aibu. Kuna mambo utafanya, utaona kama upo sawa, lakini ataishia kukuingiza kwenye aibu. Ndio maana tumekuja na kamsemo fulani sasa hivi. Tena Watanzania, Mungu atubariki sana. Tunamsema huyu naye mtu mzima ovyo. Sikia mtu mzima ovyo ni kwa sababu anaonekana ni mtu fulani, lakini mambo yake ovyo ovyo style. Mungu atusaidie kanisa tuelewe kwamba aibu yetu Yesu aliibeba msalabani. Alipokufa pale msalabani akasema imekwisha, ilikuwa ni mwisho wa aibu yetu. Ni kweli inawezekana tukapita wakati mwingine kwenye mambo ambayo yakaonekana kana kwamba yanatuletea aibu, lakini nataka nikwambie halitaibuka jambo kama umesimama sawasawa na Mungu ambalo litaleta aibu kwenye maisha yako, maana Kristo aliibeba aibu yako msalabani. Wewe sio mtu wa kuaibika tena. Yesu amesema nitalijenga kanisa langu wala milango ya kuzimu. Haijalishi vikao vya kuzimu vimekaa mara ngapi kutengeneza mambo yatakayokuletea aibu. Yupo mwanamume mmoja amebeba aibu yako msalabani, amesema imekwisha. Kila watakayopanga yatapanguka, kila watakalotengeneza litaharibika, kila watakalokusudia halitafanikiwa, kwa sababu yupo mwanamume mmoja amemaliza msalabani, amesema imekwisha. Kanisa tuinuke tena katika nguvu na uwezo wa Mungu. Yesu hakutuita kwa kanisa legelege.
Yesu hakutuita kuwa kanisa lililochoka. Yesu hakutuita kuwa kanisa nyonge, kanisa ambalo tunaingia kanisani tunaabudu na wenye mapepo na wanatoka wanaishia kusema ninapenda pale mahali pazuri, ninajisikia raha. Hilo sio kanisa alilolijenga Yesu. Kanisa alilolijenga Yesu ametumia matirio ya mbinguni, amemwaga damu yake, ameutoa mwili wake, ametufunika aibu yake. Tunayo nguvu ya kulinda utukufu wa Mungu katikati yetu. Kanisa, tutembee na Mungu. Ni majira ambayo Mungu anataka litumie kanisa, lakini kila kiliangalia kanisa limetoka kwenye msingi wake. Tumetengenezewa msingi na sisi tumetengeneza mambo yetu. Tukirudi tukakaa mahali petu, nataka nikwambie Dodoma hii ni ndogo sana. Nataka nikwambie Tanzania hii ni ndogo sana. Bwana ana mambo ya kufanya na kanisa. Bwana ana kazi ya kufanya na kanisa, lakini kanisa hatuna muda na Mungu. Nataka nikwambie haukuokoka kwa sababu uliamua. Kuna mtu anaweza kusema mimi niliamua mwenyewe kuokoka. Hujui kwa sababu umeamua kukaa tofauti na Mungu. Lakini Bwana anasema alikujua hata mlipo mwenye ngali mwenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yako. Haukuokoka kwa sababu ya usomi wako, haukuokoka kwa sababu ya mapito uliyopitia. Mungu aliyatumia hayo ili akulete kwenye ufalme wake. Kuna watu Mungu amewaita kwenye kazi yake, lakini mmekuwa na visingizio. Mungu aliwaokoa akawekeza ndani mwenu. Ngoja niwaambie siri moja. Nilikuwa navutana sana na mke wangu kuingia kwenye huduma siku nyingi. Wakati ule madhabahu iko upande wa kule. Siku moja akiwepo mchungaji na mwenza akaniambia nifanye huduma. Nikafanya huduma, nikawa namuombea mtu mmoja, yule mtu akafunguliwa. Lakini Mungu akasema na mimi pale, nimewekeza ndani mwako. Nikarudi nikamwambia mke wangu, Mungu anasema nimewekeza ndani mwako. Akasema, si unakumbuka toka tulipokubaliana tutaoana, nilikwambia Mungu anakuita kwenye huduma. Nikamwambia, na wewe mama nyamaza. Haya mengine usiyaseme. Lakini kuna watu Mungu amewaita, amewaweka ICC, amewekeza vitu vya kimungu ndani mwenu. Mmejificha kanisani. Kuna maeneo mmetafuta ya kujificha, mmeacha kukaa kwenye nafasi zenu. Nina neno la Bwana juu yako. Rudi kwenye kile alichokuita Bwana. Rudi kwenye kile alichokuita Bwana. Familia itateseka kwa sababu yako. Na kuna watu familia zimeteseka kwa sababu wewe unakataa kile ambacho Mungu anataka ufanye. Na kama upo mtu wa namna hiyo, naomba ukimbie hapa madhabahuni. Unajua kabisa kuna kitu Mungu amekuita. Tutengeneze na Mungu asubuhi ya mchana wa leo. Unajua kabisa kuna kitu Mungu amekuitia, lakini umekuwa unapiga chenga kushoto na kulia. Kimbia hapa madhabahuni tuombe. Wala usione aibu, sio dhambi. Hata mimi nilikimbia, ninajua nini kilinitokea. Mungu amekuita kwenye jambo la kimungu, lakini umekuwa ukitafuta nafasi za kupenya ili usione Bwana anafanya kitu na wewe. Njoo tuombe na wewe. Neema ya Mungu kwenye maisha yako iachiliwe kwa upya. Bwana akurejeshe tena kwenye nafasi ambayo Mungu alikukusudia. Thank you Holy Spirit. Kuna wingu ninaliona linashuka la neema ambayo inaachiliwa tena kwa upya kwenye maisha yako, ambayo haitakuacha kama ulivyo. Mungu atakupa neema. Thank you Holy Spirit. Utainuka tena. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Thank you Holy Spirit. Baba, katika jina la Yesu, naomba inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba wachungaji tafadhali tuje tuweke mikono yetu juu ya watu hawa. Tuombe neema ya Mungu kwa upya kwenye maisha yao. Bwana akawainue tena kwa upya. Kuna watu mioyo yenu imeshuka sana. Kuna mtu kwa sababu ya mambo fulani yalitokea kwenye maisha yako, moyo wako umeshuka. Wewe mwenyewe umefika sehemu unajikataa. Mungu hajakukataa. Mungu bado ana jambo na wewe. Ana jambo na wewe, bado hajakukataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako Bwana, wa kike na wa kiume, ambao Bwana wamesogea katika madhabahu yako Mfalme. Wanajua lipo jambo ambalo Mungu ulilikusudia kwenye maisha yao, lakini Bwana, wengine ni kwa sababu ya mapito, wengine ni kwa sababu mbalimbali. Bwana, mchana wa leo ninaomba rehema juu ya maisha yao. Ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema Mfalme, ukasamehe Bwana, ukasamehe Bwana, ukaondoe mizigo mizito, ukaondoe mateso. Baba, ninaomba ukaachilie neema.
Bwana, neema ya kurudi tena kwenye nafasi zao katika jina la Yesu Kristo. Baba, achilia neema Bwana, ninaachilia neema Bwana, neema ya kurudi kwenye nafasi yako katika jina la Yesu Kristo, neema ya kutenda kile ambacho Bwana umewaitia katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana akakufungulie mlango, Bwana akakuinulie watu watakao kushika mkono na kutembea na wewe. Bwana akatende pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mikono yako Bwana akaitie nguvu, akaimarishe hatua zako tena, akakuwezeshe kutenda kwa utukufu wa jina lake. Baba, katika jina la Yesu, kila mateso na maumivu Bwana ambayo yamewapata watu hawa kwa sababu Bwana walikwenda mbali na wito wako, ninaomba Bwana rehema juu yao, mfalme amani, ukaachilie tena Bwana uzima na afya, ukaachilie tena Bwana changamko la moyo, ukaachilie tena Bwana furaha katika jina la Yesu Kristo, ukaachilie tena Bwana karama na vipawa kwenye maisha ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Bwana, achilia karama na vipawa kwa jina la Yesu, vikatende kazi ndani yao katika jina la Yesu Kristo, wakafunguliwe, wakainuliwe Bwana. Baba, popote watakapokwenda, uweza wako na nguvu zako Bwana zikatende pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Baba, wabariki watu wako, amani yako Kristo ikatawale mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana mwingine umekuja humu ndani mchana wa leo na haujaokoka, hujamwamini Yesu, ndani yako hakuna uzima wa milele. Mwanzo wa kujengwa kama kanisa la Yesu ni kumwamini Yesu. Kama upo ndani ya jengo hili na unaisikia sauti hii na hujaokoka, unasema mchungaji, mimi nataka uombe pamoja na mimi mchana wa leo, inua mkono wako pale ulipo niombe na wewe. Mungu akubariki binti. Na wewe mwingine unasema nataka niokoke, inua tu kwa ujasiri mkono wako, wala usiogope. Mashemasi, naomba tuangalie watu walioinua mikono. Unasema mchungaji, mimi sijaokoka, nataka nimwamini Yesu, niwe kanisa ambalo milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Mwanzo wake ni kumwamini Yesu na kuokoka. Mungu akubariki binti. Naomba utulie niombe pamoja na wewe. Bwana, kama upo mwingine tafadhali, wala usione aibu. Hii neema ambayo Mungu ameachilia siku ya leo haitarudi tena kwenye maisha yako. Hujui kwa nini Mungu amekuleta mahali hapa mchana wa leo uweze kusikia maneno haya. Ni kwa sababu Mungu anataka atengeneze jambo kwenye maisha yako. Njoo wala usione aibu. Ninakusubiri wewe. Njoo wala usione aibu. Haitatokea nafasi nyingine kwako. Bwana anataka utengeneze maisha yako. Mungu awabariki. Naomba mseme maneno haya nyuma yangu. Na hata kama wewe msikilizaji uliotufuatilia online na hata upo redioni unataka kuomba pamoja nasi sala hii, naomba ufuate sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu ninazozijua na nisizozijua. Ninaomba unisamehe na unitakase na kuniosha kwa damu yako. Tangu leo nifanyike hekalu lako. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu mimi nimeokoka. Amina. Naomba binti umekuja kuchelewa, naomba useme maneno ya nyuma yangu. Sema Bwana Yesu. Sema tu kwa sauti. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunipenda. Nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu. Ninaomba unisamehe. Tangu leo nitaishi maisha matakatifu ya kukupendeza. Asante kwa kuniokoa. Naomba nyosha mkono wako kuelekea watu hawa tunapoomba kwa ajili yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu mtakatifu kwa ajili ya uweza na nguvu zako Bwana. Wewe Mungu ambaye kazi yako ya kulijenga kanisa hata leo inaendelea. Katika jina la Yesu Kristo ninawakabidhi Bwana watoto wako hawa ambao Bwana wamekabidhi maisha yao kwako. Katika jina la Yesu, kila uovu na uharibifu wote wa adui shetani ninaukemea kwenye maisha yako. Kila vifungo na mateso ninaviamuru vitoke kwa jina la Yesu.
Ninakuweka huru kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kila nguvu za giza na vifungo vyote ninavikata kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninaachilia damu ya Yesu juu ya maisha haya. Damu hii kanene mema Bwana. Kila tamaa ya dhambi na mateso na vifungo vyote na nguvu yote ya uovu ninaiharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. You are free from today in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo ninaharibu kila uovu ambao adui alikusudia kwenye maisha haya. Thank you Holy Spirit. Baba, ninakushukuru. Maisha haya hayataharibiwa. Kila mtego ambao adui alikusudia katika jina la Yesu Kristo ninaufuta kwa damu ya Yesu. Kila uovu ambao adui alikusudia kwenye maisha haya ninaiharibu kwa jina la Yesu. Baba, ninasimamisha kusudi lako juu ya maisha ya binti huyu. Kalenda yake ambayo Mungu uliordain kwenye maisha yake, Mungu, ninaithibitisha. Ninafuta kila kalenda za uovu zilizowekwa juu ya maisha haya katika jina la Yesu Kristo. Father, I release the power of your blood in this lady in the mighty name of Jesus. Amen. Baba, katika jina la Yesu, kila uovu na uharibifu wote ambao adui alikusudia juu ya maisha haya, katika jina la Yesu ninamweka huru. Bali Bwana, tangu leo mpe neema ya kutembea na kusimama kwa uaminifu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakubariki na kukutukuza. Asante Mungu mtakatifu kwa ajili ya maneno ambayo Bwana umesema nasi mchana wa leo. Baba, ninaomba kwa amani pale ambapo kama kanisa Bwana tulitoka na tukatengeneza matirio nyingine na tukatembea katika matirio hizo Bwana. Baba, ninaomba neema ya kurejeshwa katika jina la Yesu Kristo. Maana kazi yako ilikuwa ni takatifu, ulilijenga kanisa lenye ushindi katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka ushindi tena ndani ya kanisa la ICC. Bwana, kanisa hili litatembea kwenye ushindi, litadumu kukuinua Bwana, litadumu kukutukuza wewe, maana Bwana umelijenga kwa ajili ya kushinda. Bwana, ukagange maumivu ya mioyo ya kila aliyeingia ndani humo na maumivu. Neno lako Bwana likawa ni uponyaji na afya kwenye mifupa ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Ninaomba mfuatane na wao wahudumu, watawaeleza nini cha kufanya.